Yesu oye. Sasa twende kwa kamanda hapo, jitambulishe.
Mimi naitwa Kevin Felix, ni mzaliwa wa Bukoba, ila nimekulia Mwanza.
Ndio. Bukoba sehemu gani?
Bukoba Bugashani
Bukashani ya Bwembe.
ya Buhembe na
Aha. Hilo umekulia Mwanza.
nimekulia Mwanza kona ya Bwiru kwa mzee Douglas.
Ndio.
Ndio nilipomaliza shule ya saba 2010
Ndio. Shule gani umesoma mwanangu?
nimesoma Kitangiri ya msingi, sekondari nimesomea Miama, lakini sikumaliza shule, niishia form 2.
Ndio. Ndio.
Nikajiunga na makundi mwaka 2014.
Ndio.
Baadaye nilikuja
Hakuna mtu wa mitambo aende kwenye mitambo. Kamera useti uache, uende kwenye sauti yako haitoki vizuri. Seti kamera wewe ondoka.
kujikuta nimeshaanza kunywa pombe na lala mtaani. Nimelala vila pale miezi 6 nje. Natoka vila pale naenda Kirumba, ndio naenda kutafuta chakula na kula. Nalala Kigoto, nyingine naenda Kigoto pale naenda kuloa samaki nauza mtaani ili nipate hela kuweza kunywa pombe.
Familia wajui.
Hawajui nilipo.
Wewe unaishi bila, ukitoka bila unaingia kwenye pombe.
Naenda Kigoto, naenda kutafuta samaki, naenda kwenye pombe, usiku naenda kulala vile kama kawaida ndani ya miezi 6.
Ndio.
Ila baadaye nikapata msaada baada ya kuwa na marafiki wangu wa zamani, tulikuwa tunakaa wote genge la Ushashi Isamilo. Baada ya kwenda kule, baada ya kuwa na ile kundi la wale jamaa nilivyojiunga nao, sasa ikawa sasa ndio balaa, pombe na sisi tukaanza kuteka watu, tukawa tunateka watu hapo misheni kipindi kabla haijajengwa Next Mall, tunateka watu mle kwenye vile vichaka, ndio wanakata mapanga, hii ndio hivyo.
Toa sauti kidogo. Ndio.
Kaendelea hivyo hivyo, lakini ile hali ikawa inaniuma moyoni. Natamani na naenda hadi kanisani, mimi Mroma ndio. Naenda kanisani lakini sioni ninachokipata kanisani. Natoka kanisani naenda kulewa, napigana, nikawa mkorofi, nikaanza kula ugoo. Kama mnavyoona meno yangu yalivyo sasa hivi yameisha, sababu ya ugoo. Nimekula miaka 18.
Kwa mfano mlikuwa mkiiba, mmemnika mtu labda nyama ya kiapa, kila siku anakaa mdomoni mama papa, si ndio? Kwa mtu labda mlishamkata, ni nani mlishapata hela nyingi kiasi gani? Kwamba labda huyu tulimkutaka na milioni ngapi au tulishapata kiasi fulani.
Mzee, yaani hela ambayo mimi nishapata ni simu ya touch moja ilikuwa nilizoka 40,000, alafu na 30,000 kwenye mkoba, basi
Mbona mtu milioni? Ndio hela ndio vitu vya maana zaidi.
ndio hela kubwa tuliwahi kuipata.
Wengi ukishamkata na nini bila kusahau mtu ana 500.
Ya, ndio ilivyo.
Angalia tuambia kwa nini. Anakwambia kama ni watu wa kuumiza tumeumiza sana. Lakini hakuna wanachokipata. Anavamia, anachukua mtu ana simu ya tochi, anaiba shilingi 5,000. Pombe asubuhi. Lakini mtu amekata masikio. Watu wametobolewa. Amani. Hebu tuambie, toa mavazi kwanza. Mungu asaidie kutosha. Maana mimi Mungu huwa ananipima, anawapima mapema hata kabla hujaja Mungu ashaniambia fanya hicho. Wewe utajua utakapokivaa. Fire in the name. Fire! Fire in the name. Spirit of sin na fire in the name. Fire! Fire! Sawa mwanangu. Takasika kwa damu ya Yesu. Safishika. Roho yote ile ya mauti, roho zote zile zinazokuandama mwanangu. Kwa nguo nilizokupa uwe na ulinzi wa Roho Mtakatifu. Na chakula ulichokula umekula mwili wa Yesu. Fire in the name.
Kila sehemu. Fire! Fire! Rudisha ufahamu. Rudisha binadamu. Rudisha binadamu. Rudisha binadamu. Rudisha binadamu kwa jina la Yesu. In Jesus name. Take it. Asante Yesu. Muamshe. Takasika kwa damu ya Yesu na msamaha wa dhambi upite. You are free in Jesus name. Msimamishe. Simama. Simama. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Niangalie. Mighty name of Jesus. Flush out Jesus' name. Mwamshe. Niangalie. Kuna kitu ulimeza. Niangalie mimi. Kuna kitu ulipewa ukameza sukari kwa mganga.
Kweli.
Kuna kitu anacho tumboni. Ili nimsaidie kwenye mambo yake anacho tumboni.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Muha. Ndio.
Jesus name. Wewe hapa madhabahu nafikiri umeshaielewa.
Flush out Jesus name.
Wewe kamanda ulikutana wapi?
Tapika hicho kitu.
Kwenye shughuli gani?
Flush out Jesus name.
Shughuli hata moja tu. Huyu kamanda tulienda kufanya kazi sehemu fulani tukakutana wapi?
Huyu tulikutana kwenye kazi za kuuza matikiti. Muda huo nilikuwa bado ni kijana mdogo ambaye nishoti nilikuwa kama akili haijachanganyikiwa sana.
In Jesus name. In Jesus name.
Tukakutana naye tukafanya kazi wote.
In Jesus name.
Jesus name.
Baada ya muda fulani kuna rafiki yangu alipigwa risasi, kwa hiyo ikanibidi niondoke Mwanza.
In the mighty name of Jesus, flush out.
Alipigwa risasi kwa shughuli gani?
Alikuwa jambazi.
Rafiki yako.
Ndio.
Kwa hiyo alipopigwa yeye ukakimbia Mwanza, si ndio?
Ikanilazimu niondoke, maana nilikuwa nishaambiwa muda mrefu niondoke Mwanza na mama, sababu nilikuwa na makundi ya ajabu sana, lakini dharau na nini, ila mwisho wa siku alikufa namuona mbele lakini
Wakati wanampiga risasi ni polisi walimpiga au watu wa raia?
polisi
Ni tukio la wapi? Mlikuwa wapi?
Kirumba.
Ilikuwa ni kuteka, ni kuvamia, ni nini?
Hapana, ni mtu aliyekuwa anatafuta muda mrefu.
Sasa wewe, hebu nikuulize kwanza, imekuwa kwaje leo kaamua kuja kanisa hili? Wewe ulikuwa hujajipanga, imekujaje?
Ni kweli nilikuwa sijajipanga kuja kanisani, nimeshtukizwa tu.
Wewe ndio amshe maisha, sasa unamshikia hivi.
Nimeshtukizwa tu.
Ulikuwa hujakubali kutoka kwenye chama. Mama dada nakuleta.
Yaani kuna vitu ambavyo tunagombana kiujumla na ndugu zangu kwa ajili ya vitu ninavyovifanya sasa sometime.
Kwa mfano kama unafanya vitu gani?
Pombe, bangi, sigara, ugomvi.
Na ugoro.
Ugomvi, ugoro situmii, nilikuwa natumia miaka nyuma, niliacha muda sana.
Sasa ni bangi, sigara na pombe, si ndio? Sasa wenyewe wanagombania hivyo.
Ndio.
Hivyo ya kwamba uviache na unashindwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo bwana kubeba leo kuleta kanisa la Mtume Paulo.
Ndio, alikuwa ameniita nionane na shemeji, mimi nikawa nakuja najua naonana na shemeji. Baada ya hapo akaniambia tunaenda kuonana naye Sabasaba pale nilipokuwa nimefika pale
Huyo jamaa aliyepiga risasi, si ndio? Alifia pale pale, si ndio maana yake?
Walimpiga wakamaliza tu. Yaani ni issue ilikuwa ya dakika 0.
wakati tunakuja kashangaa risasi, tumeshuka pale sasa napafahamu kwa sababu siku ya ndoa nilikuwepo.
Bajaji ni baada ya kupigwa risasi tumeshuka hapo kwenye gari,
Mama nikamuuliza tunaenda kanisani, akaniambia ndio,
Hapo ndio ukashuka na wewe sasa.
Ndio maana nilikuwa nimesimama upande wa pili wa barabara hapana,
maana nilikuwa nikamwambia hapana shida, twende. Ndio kama hivi.
Kwa hiyo ulipoenda Dar es Salaam ulikaa muda gani?
Dar es Salaam nimeenda kukaa miaka 3.
Sasa hapo karudi tena.
Ndio.
Mimi na swali na hapo amerudi lini? Huyu
Mwanza mpaka sasa na kama miezi 6 au 5.
umeshapiga kazi nyingine labda yote nyingine tena sasa hizi.
Kwa sasa hivi nipo tu nyumbani, lakini Dar es Salaam nilikuwa nafanya issue zingine.
Hapo hujapiga kazi sasa hizi. Hata ndogo ndogo hizi za kawaida.
Hapana, sija. Hapana, labda za nyumbani tu, yani kusaidia saidia labda ufundi.
Kazi zenyewe za tutetee mambo ya kusania kia bwana. Jesus name. Jesus name. Come in that name. Spirit of stealing, come out that name. Fire! Fire that name. Fire! Fire! Spirit of drunkenness. Roho za pombe, wizi. Asante Yesu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Wewe
Shule ya msingi.
wale wa shule ya msingi.
Ndio.
Chuo gani umemaliza?
Chuo cha Mtwara ufundi.
Na?
Chuo cha Mtwara ufundi.
Ehe. Na hii tabia wewe unatumia nini na nini? Uwe mwazi. Na kuna siri ambayo unayo nyingine ambayo hata mama ajui au nini, hata vya kutumia ambayo inafanya wewe sasa. Tuendelee.
Pombe, bangi, sigara. Basi.
Sasa una muda gani unatumia bangi, pombe na nini?
Muda mrefu.
Na bangi unaipaka kama leo kwa leo lini mara ya mwisho umekuja?
Nimeviacha na muda mrefu nimeviacha.
Na hii ngozi hii vidonda mwili mzima, na sasa daktari amekwambia ni mabangi yana. Na
Hizi ndo allergy zenyewe baada ya kuacha. Zinaweza kunitokea.
baada ya kuacha.
Yeah.
Wewe umesomea wewe nini, umesoma somo gani unafundisha?
Somo yote. Kwa sababu kozi yetu sisi unasoma masomo yote ambayo yanafundishwa shule ya msingi.
Na hujamaliza sasa.
Nimemaliza.
Hivyo vidonda vinakuletea shida gani, inakuwaje?
Hivi ni wakati wa usiku vinakuwa tu ndo vinawasha. Sometimes mpaka ninywe pombe ndo nalala. Nisipokunywa pombe siwezi kulala.
Mnakumbuka kesi ya mama yangu pale? Alikuwa akwambia kwamba hawezi kulala kutoka Dodoma mpaka ni kesi kama hizi.
Kwamba yeye hawezi kulala wala hawezi kufanya chochote kile mpaka halewe. Eh? Kwa hiyo inabidi ukila ndo lala.
Ndio.
Una umri gani?
Miaka 21.
Huyo huyo ndo ambaye afundishe watoto wako, alafu unauliza eti mtoto huyu mimba Julika mimba ameitoa wapi Julika? Sio kweli. Mwalimu anapiga bangi, anapiga nini, anapiga nini? Nategemea mtoto wako Julika atasevuje au Ines. Baba nakushukuru. Addiction na allergy. Soma. Addiction na allergy. Chochote kilicho katika damu, Baba angalia mwanao, msamaha tawala. Chochote kilicho katika damu kinachotumwa kuharibu maisha yake, anachotumia au alichotumia ambacho kiko kwenye damu, na kiamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, out. Asante Yesu. Mchafuko wa damu, chochote ambacho katika mwili huu, roho ya kulisi ya baba, roho ya kulisi ya mama, fire in Jesus' name. Fire! The name of Jesus. Fire! Allergy, addiction, fire in the name. Take it. The mighty name of Jesus. Holy Ghost, fire! Fire in the name. Be healed in Jesus' name. Jesus' name. Fire in the name. Fire! Ndio Mungu sifa. Haleluya.